Yawezekana leo fursa hii nimeipata, kesho nisiipate. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Furqan, anasema Rabbul Izzati wal Jalal, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya ambayo napenda kuizungumza sana katika hutuba zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan, na yeye ndiye ambaye aliyejalia usiku na mchana vinapishana, kimoja kikiingia kingine kimetoweka, kingine kikirudi kingine kimetoweka. Usiku na mchana vinakwenda vinakupitia kwenye maisha yako. Sikiliza hikma ya Allah. Allah anasemaje? Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka, au arada shukura, au anayetaka kumshukuru Allah. Anayetaka kukumbuka nini? Bimaana usiku na mchana vikukupitia moja kwa moja, tayari mchana asubuhi umeamka upo salama. Jiulizeni wangapi ambao hawakujaliwa kufika asubuhi ya leo, umefika jioni. Jiulize ni wangapi ambao walitoka kwenye majumba yao, wanaaga familia zao, wanaondoka, wanakwenda kutafuta katika fadhila za Allah. Jioni imekuja kwenye maisha yao, imekuja na historia mpya, jina limebadilishwa, alikuwa anaitwa fulani, tayari hivyo wanasema maiti imeshafika au la. Na inawezekana jina likabadilika, hauitwi Uthman, hauitwi Abdullah, wanasema mgonjwa vipi, ameshafikishwa hospitalini. Kuna wale ambao jioni imewajia na matokeo mapya kwenye maisha. Wewe jioni inafika, upo salama, upo vizuri kabisa, Allah amekujalia afya na uhai, unapumua, unashindwa kujua hii ni fursa Allah amenipa niweze kujisogeza karibu yake. Wewe unaiona kuwa ni fursa ya kuendelea kufanya maasi, unaiona kuwa ni fursa ya kuendelea kuyafanya yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ina nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Anasema liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka. Allah akujalia usiku na mchana vinapishana, vinakupitia tu hivyo hivyo, hapana. Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka. Kukumbuka nini? Vikikupitia ujue ya kuwa kuna matokeo hapa yanapita. Kuna yale ambayo yaliwagusa wenzio mchana wa leo, au kuna yale ambayo yaliwasibu wenzio mchana wa usiku wa leo, lakini wewe yalikupita. Hayakukupita kwa sababu wewe ni mjanja, hayakukupita kwa sababu wewe ni mcha Mungu sana mbele ya Allah, hayakukupita wewe kwa sababu una nguvu sana. Hapana, siku yako bado, wakati wako bado, wakati ambao waliupanga Allah bado haujafika. Kama gari hata imekupita pembeni ikapiga swata ikaenda kumgonga aliyekuwa mbele yako akafa, tambua ya kwamba wakati wako bado. Ingekuwa ni la kwako hilo lingekupata wewe na halingempata fulani. Tambua ya kuwa usiku na mchana unavyokupitia kwenye maisha ni alama kwa wale ambao wanaotaka kukumbuka. Mengi sana tunapishana nayo mchana, tukitoka kwenye mizunguko yetu tunapishana na vitu vingi sana. Mchana unatupitia, tumepishana na vitu vingi sana, vikwazo vingi sana, matokeo mengi sana yametupita, yamewasibu baadhi ya watu fulani. Sio kwamba wewe ni mjanja, ni Allah subhanahu wa ta'ala, bado la kwako halijaja, la kwako likija ni la kwako tu, halitomsibu mtu, ndugu yangu Muislamu. Au arada shukura, au yule ambaye anayetaka kumshukuru Allah. Umefika jioni, unawaza, unasema nimefika salama. Kuna wale ambao mchana walikuwa ni wazima, lakini jioni ya leo ima hana mguu, mguu umekatwa hospitalini. Kuna wale ambao wamelala ni wazima, wameamka mgonjwa, hali imekuwa tete. Huenda alikuwa na mipango yake ambayo aliipanga, kesho asubuhi nitaamkia sehemu fulani, nina miadi ya kazi sehemu fulani, lakini aliamka afya imekataa, kila kitu kimesimama, Allah amekisimamisha. Liman arada an yadhakkara au arada shukura.
Yule ambaye anayetaka kukumbuka au anayetaka kumshukuru Allah. Tambua ya kwamba kuna mengi ambayo yaliwasibu wenzako, wewe jioni imefika upo salama. Kuna mengi sana ambayo yaliwasibu wenzako usiku, asubuhi wewe umeamka salama. Na ndio maana alitufunza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mja wa Allah unapoamka tu kutoka usingizini, neno gani ambalo unaanza kulisema? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Umeanza kumhimidi Allah kwa sababu kuna mengi ambayo umeyapitia hapa. Kuna mengi ambayo yamewasibu wenzako wacha Mungu kuliko wewe, wenye nguvu kuliko wewe, wajanja kuliko wewe.